Majina naitwa Habiba Hassan Bagajo. Mimi ndio Senior Assistant Chief ya area inaitwa Kambi Garba sublocation. Jana kulikuwa na uchaguzi ya Nasuulu Conservancy ya jamii ya Borana. Sasa jamii ya Waborana wa Kambi Garba, nafasi moja ndio ilikuwa imebaki ya board membership. So kuna mzee mmoja anaitwa Tula Roba ndio alikuwa anavie na mwenzake ambaye alikuwa hata mbeleni kwa board for the first term. So jamii ingeruhusu yeye for the second term ndio amalize 6 years, but kuna mzee mmoja alikuwa so much arrogant, alikuwa amekatalia, but mimi na wazee we try to bring them into consensus because hatutaki jamii ilumbane. We try to have about three meetings, which he accepted and he, tukasema tufanye hiyo consensus on the 21st, which was yesterday. When it came in the morning, tena amegeuka akasema yeye anataka kwenda kwa mlolongo. Then tukakuja kwa ground because lazima tufanye vile mwananchi anataka. Wakati tulikuja kwa ground, mzee tulimpata yeye, mama wa watoto wake na wamama wawili majirani wake ndio wa supporters wake, only three people. Abdi Gonosa have about a population of 300 people ambaye ni wenyeji wangu wa sublocation yangu ambaye mimi nawaongoza kama chief. The other part of the road wamekuja, which I understand and I had the intelligence, ni influx ile huyu mzee anatumia because sijui ni nini anaandamia huyu kijana mwenzake na ni wa jamii wake, na yeye alikuwa na sure jamii yote ya Borana wale wako hapa wamedecide ni Abdi Gonosa, but yeye mi sijui anatafuta nini, alikuwa anatafuta uhasama fulani, so he's the one who has incited influx ya jamii kutoka Tetelesi sublocation ambaye ni Tuluroba location. Those who were yesterday alleging that they are the residents of Kambi Garba sublocation, of which mimi kama chief siwajui, I don't know them as my residents. Hiyo mambo walikuwa wameongea ni ya uongo, hawa si residents wa Kambi Garba. I can show, nikiambiwa nipeleke nionyeshe maboma zao in Tuluroba location, I'll show you. Mimi sio chief yao, chief yao ni Ibrahim Jirmo. So ni mzuri watu waheshimiane na waishi kama wanadamu. Kama chief, mimi naangalia tu security, na hiyo ndio nili maintain. Walikuwa wanataka kuleta vurugu, mimi nikatumia security officers wale niko nayo, nika maintain security. That is why wananipatia allegations.